Naam, tumerejea tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuendelee na mashindano yetu haya mwezi wa Ramadhani. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, leo tuko na nchi mbili, tuko na Uganda lakini vile vile tuko na Burundi. Tumebakisha maswali mawili katika kila nchi tulizokuwa nazo hapa, na kusihi uwe nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Swali linaelekezwa Uganda. Uganda, swali lenu namba 38. Uganda, swali namba 38 linasema, Mtume ametajwa mara ngapi kwa jina lake ndani ya Qur'an? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa mara ngapi kwa jina lake ndani ya Qur'an?
Ametajwa mara nne katika Qur'an.
Jawabu toka Uganda ni sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Qur'ani mara 4. Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea swali la 4 kwa Burundi. Swali la 4 la Burundi ni swali namba 42. Swali namba 42 linasema, taja sura ndani ya Qur'an ambayo aya zake zote zina lafdhu jalala. Allah. Taja sura ndani ya Qur'ani ambazo aya zake zote zina lafdhu jalala.
Suratul Mujadala.
Suratul Mujadala, Burundi wamepata. Jawabu ni Suratul Mujadala. Tunakwenda katika swali la mwisho kabisa kwa Uganda. Swali la mwisho wa Uganda ni swali namba 41. Swali namba 41 linasema, taja nguzo mbili za kuoga josho, yani janaba, hedhi, nifasi, damu ya uzazi. Nirudie swali. Taja nguzo mbili za kuoga josho, yani janaba, hedhi, nifasi, damu ya uzazi.
Na nguzo ya kwanza ni nia.
Naam.
Nia, kuwa na nia.
Naam.
Nguzo ya pili ni kuoga mwili wote.
Uganda wamepatia jawabu ni nia na kueneza mwili mzima kwa maji. Tunakwenda swali la mwisho kwa Burundi. Burundi, mko tayari? Bila shaka hamtopoteza kete yenu ya mwisho kabisa. Burundi ni swali namba 44. Swali namba 44 linasema, ni sura ipi katika Qur'ani imetajwa mdudu nzi? Ni sura ipi katika Qur'ani imetajwa ndani yake mdudu nzi? Majaji, ni dhibitieni muda.
Sekunde 45 zimekamilika.
Sekunde 45 zimekwisha. Burundi tunahitaji jibu.
Suratul Hajj.
Suratu Al-Hajj.
Al-Hajj. Al-Hajj.
Hajj.
Suratul Hajj, Burundi wamepata. Allahu Akbar. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Africa TV, umekuwa nasi kutoka mwanzo wa mpambano huu kati ya Uganda na Burundi, kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Anakusii sasa upate natija moja kwa moja kutoka kwa majaji. Leo ni nani aliyeibuka mshindi katika mtanange huu? Majaji?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naweza kusema huu ulikuwa ni mtanange wa aina yake. Katika mitanange ambayo imepita hazijawapo kukusanywa alama tano zote. Lazima mtu atakosa alama moja au atakosa alama mbili. Lakini leo nasema nimepata draw ya mara ya kwanza ikiwa na alama tano kila upande. Kwanza niwapongeze kwa hilo, Mungu awazidishie katika kila la kheri. Ni wazi kwamba watazamaji nao wamefaidika katika majibu yenu.
Amin. Naam.
Lakini labda nirudishe kwa katibu wangu hapa kama na yeye ana chochote cha kueleza.
Kwa kweli tunawashukuru tu kwamba kutokana na Ushirikiano wenu mzuri wa kujadiliana mpaka majawabu yakaweza kupatikana, majawabu sahihi kama vile ambavyo mlikusudia, na kama tulivyowahi kusema kwamba mtajibu kama mlivyopenda, na inshallah Mwenyezi Mungu amefanikisha hilo hilo. Inshallah.
Niwashukuru sana, mnaweza kukumbatiana na wenzenu pamoja kwa kupongezana. Mnaweza mkarudi kwenye sehemu zenu mlizokaa. Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, bila shaka hayo ndiyo majibu ya mashindano yetu ya leo kati ya Uganda na Burundi. Wameibuka kuwa draw ya pointi au alama 5-5. Na kusihi tukutane katika mechi ijayo. Wabillahi tawfiq.
Mwisho nawaambia nyote ni Waislamu, ni mwezi wa kutubia wake Ilahi karimu.